Naam, klabu ya Simba imekamilisha pre-season kule nchini Misri baada ya kuwa huko kwa wiki tatu, na leo Jumatano imerejea Dar es Salaam kumaliza maandalizi ya mwisho kabisa kabla ya Simba Day Jumamosi na msimu mpya ambao utaanza Agosti 8 kwa kucheza Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga. Katika wiki tatu iliyokaa Misri, Simba ilicheza huku kocha mkuu wa kikosi hicho Fadlu Davids akiwa ameona kikosi baada ya kucheza mechi tatu za kirafiki na kushinda zote. Licha ya kupata ushindi katika mechi hizo zote tatu, lakini kocha huyo hajafurahishwa na namna safu yake ya ushambuliaji ilivyokuwa inapoteza nafasi nyingi zaidi za kuweza kufunga. Shida hiyo imewaangukia wachezaji wa eneo hilo wakiwemo majembe mapya Joshua Mutale pamoja na Steven Mukwala. Simba ilianza kucheza na Canal FC ikiibuka na ushindi wa bao 3-0, lakini pia ikacheza na timu ya Telecom ambapo mchezo umemalizika kwa Simba kushinda bao 2-1, lakini pia kumalizia dhidi ya timu ya Al Adalah FC kwa ushindi wa bao 2-1 katika mchezo huo. Mbali na Mutale na Mukwala, Valentino Mashaka na Fred Michael nao ni washambuliaji wa timu hiyo inayopambana kurejesha heshima katika Ligi Kuu Tanzania baada ya kukosa taji kwa msimu mitatu mfululizo. Akizungumzia juu ya kikosi, Fadlu alisema ana kazi kubwa ya kufanya ili kuhakikisha kwamba basi timu ya Simba inakuwa bora zaidi na haipotezi mechi yoyote, lakini pia kuhakikisha kwamba safu ya ushambuliaji ya klabu hiyo inakuwa vizuri zaidi. Klabu ya Simba mpaka sasa kwa msimu huu 2024 2025 imeshakamilisha kusajili wachezaji zaidi ya 10 akiwemo Joshua Mutale, Steven Mukwala, Oho James Charles, Abdulrazaki Hamza, Valentino Mashaka, Agostino Okejepha, Deborah Fernandez, Omari Omari, Valentino Nouma, Karabo Chamol, bila kusahau Awesu Awesu ambaye alisajiliwa katika siku za hivi karibuni. Simba imefanya usajili huo kujiweka vizuri sasa kwa ajili ya msimu unaokuja, lakini pia kujiweka vizuri sana kwa ajili ya michuano ya kimataifa ambayo itakumbana nayo kwa mwaka 2024 kuelekea 2025. Simba itaingia dimbani siku ya Simba Day ambapo itacheza dhidi ya APR. Baada ya mechi hiyo basi watajipanga vizuri kabisa kwa ajili ya mchezo wa Ngao ya Jamii hatua ya nusu fainali dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hivyo Simba wako Dar es Salaam sasa hivi leo Jumatano hii ya Julai 31 mwaka 2024 ili kuweza kuendelea na mambo mengine sasa ya soka hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.